Taarifa ambazo zilitufikia hii leo ni kwamba mchezaji wa klabu ya Al Nassr kutoka pale nchini Saudi Arabia, Cristiano Ronaldo, ameenda zake pale nchini Hispania kwa ajili ya matibabu zaidi. Hizo ndio taarifa ambazo zimetufikia. Lakini katika sehemu ya komenti nikaona komenti moja inasema ya kwamba jamaa amekimbia mabomu wala sio kwamba anaumwa. Sasa ndicho ambacho tunajaribu kuunganisha doti hapa ni kwamba muda huu ambao tunazungumza mimi na wewe hapa, tayari Irani imeishambulia Saudi Arabia na Irani wameshambulia katika airbase ya Al Sultan pale nchini Saudi Arabia. Saudi Arabia inawaka moto hivi sasa. Mambo yamewaka moto kweli kweli huko nchini Saudi Arabia. Unaweza kusema kwamba ile comment ya yule jamaa aliyosema Cristiano Ronaldo anakimbia vurugu mai za mabomu, pengine yuko sawa kwa namna moja ama nyingine, au ni kweli Cristiano Ronaldo anaumwa, lakini ameamua aende Hispania tu akatibiwe huko. Anachokifanya huyu Irani ni kupiga yale mataifa shiriki na Marekani ambao wanashirikiana na Marekani kwa namna moja ama nyingine katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hivyo Saudi Arabia na yeye analipuliwa hivi sasa. Irani anampiga mtu yoyote ambaye atapita katika anga zake na kuruhusu anga lake liweze kutumika kumshambulia yeye, basi na wewe ni adui. Na kwa mataifa ya Middle East, Iran amekuwa ni mbabe kweli kweli, hapendi kupelekwa pelekwa, na pengine ndio nchi ambayo inajisimamia yenyewe kama yenyewe kwa sababu haitaki kupelekwa. Haya mataifa mengine ambayo unayoona yote haya Iran anayapiga ni mataifa ambayo yanashirikiana na Marekani, na Marekani akisema kitu yanakubaliana. Taifa pekee la Middle East ambalo Marekani akisema kitu hawezi kufata ni Irani peke yake. Sasa Marekani pengine ndicho ambacho anakitaka kwamba na Irani naye akiwa anasema kitu Marekani, Irani afuate, na Irani hataki. Na mfumo ambao unaendeshwa pale nchini Irani ni mfumo wa kidini, ndio maana Irani hataki hayo mambo yeye kufata masuala ya Trump, na Trump na yeye anataka Irani ifate mambo yake. Kwa hivyo kama haiwezi ni bora wapigane. Kwa mataifa ya Middle East mengi ni vibaraka wa Marekani. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi hivi sasa Saudi Arabia inawaka katika airbase? Airbase maana yake ni base ya masuala mazima ya ndege, masuala mazima ya anga ndiyo imelipuliwa pale Saudi Arabia.